Faaqbala rajulun min Bani Tamim yuqalu lahu Dhul Khuwaisira wasmuhu Hurqus ibn Zuhair. Akasimama huyu bwana Dhul Khuwaisira. Hili ndio jikhariji la kwanza kabisa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasimama Dhul Khuwaisira. Katika sifa za Dhul Khuwaisira ni ghairul ainain, macho yake yameingia ndani. Mushriful wajnatain, hii sehemu ya juu ya mashavu hizi zimetoka, zikitoka hizi macho yataingia ndani. Nashizul jabha, bapa lake hili ni kubwa hivi limetoka mbele hivi, yani ana komo hivi kubwa. Kathul lihya, ana ndevu nyingi. Mahluqur ra's, amenyoa kipara. Na wakati ule ilikuwa imezoeleka watu waweka nywele, yeye amenyoa kipara kabisa, hana unywele. Mushammirul izar, tena izari yake amefunga kabisa, amenyanyua juu vizuri kabisa. Faqala ittaqillaha ya Muhammad. Subhanallah, ittaqillaha ya Muhammad, mche Allah ewe Muhammad. Na wallahi hivi ndivyo walivyo khawarij katika kila asr, ndivyo walivyo. Nakumbuka tukio lilompata Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, kama wanavyoeleza waliohudhuria tukio hilo. Sheikh Ibn Uthaymeen yasomesha kijana mmoja katika wenye fikra za kikhariji, amekaa chini, mara ghafla amesema ittaqillaha ya Ibn Uthaymeen, ittaqillah. Sheikh Ibn Uthaymeen amwitikia, Allahumma ij'alna minal muttaqin, as'al Allah yaj'alna minal muttaqin, as'al Allah an yaj'alna minal muttaqin. Hawa hawana heshima, yani wanawavyuoni waweza kuwazungumza yani kama si chochote. Na kuna wengine wana nazaa ya kikhariji ajabu sana. Ukiona hawa watu wanaotusi tusi maulama ni nazaa ya kikhariji, sababu khawarij ndio wako na tabia hizo, na mtu wa sunna hawezi kuwa namna hiyo. Ittaqillaha ya Muhammad, ittaqillah, amwambia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallam, wailak, ole wako wewe, awalastu ahaq ahli al-ard an yattaqi Allah, mimi si ndio nina haki zaidi katika watu wa ardhi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika riwaya nyingine, waman yuti'i Allah idha asaitu, ni nani atakayemtii Allah ikiwa mimi nitamuasi? Ikiwa mimi nitamuasi Allah, nani mwingine atamtii Allah subhanahu wa ta'ala? Ayamanuni Allahu ala ahli al-ardi fala ta'manuni, aniamini mimi Allah kwa watu wa ardhi? Allah muumba wa mbingu na ardhi aniamini mimi, nyinyi msiniamini? Fasalahu rajulun qatlahu, mmoja katika masahaba akamuomba, ya Rasulullah, ala adribu unuqa, basi angalau nipe nimkate kichwa, nitamkata kichwa sasa hivi, nipe ruhusa ya Rasulullah, nipe ruhusa sasa hivi mimi nimkate kichwa huyu bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, la'allahu an yakuna yusalli, pengine huyu bwana yuwaswali, kwa watu wafikiria yuko na sisi. Ukimuua watasema nini? Inna Muhammadan yaqtulu ashabahu, Muhammad akuacha mtu bwana, mpaka watu wake pia waua. Na aliyeuliwa ni ngapi? Mmoja. Lakini habari kile ikienda itakushia inna Muhammadan yaqtulu ashabahu, haitakuwa qatala sahibahu, auwa wafuasi wake na masahaba wake. Kwa hivyo watu wajichunge, yule mpaka watu wake waua, nani atasalimika naye? Watu wangezungumza hivyo, hebu mwache. Yule bwana akaondoka. Na Khalid bin Walid ndio alitoa hii ofa kwa ya Rasulullah, da'ni ya Rasul aqta unuqa. Mtume sana la la'allahu an yakuna yusalli. Faqala Khalid, wa kam min musallin yaqulu bilisanihi ma laysa fi qalbihi, wangapi katika wenye kuswali ambao hutamka kwa ndimi zao vile visivyokuwa katika nyoyo zao, kusudia wanafiki.
Faqala an-nabi sallama inni lam umar an unaqiba an qulubi an-nas wala ashqa butunahum, sijaamrishwa mimi kuchunguza vilivyoko ndani ya nyoyo za watu au kupasua matumbo yao na kuangalia ndani wana nini. Mimi nahukumu katika dhahiri yake. Wanafiki alikuwa Mtume sallam wajua baadhi yao, kama kina Ibn Salul awajua, lakini pamoja na hayo hawaambiki tu kwa sababu hawahukumu kwa dhahiri yao. Yule bwana akaondoka. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama, kisha akasema yakhruju min dhidhi hadha, ay min nasli hadha au fi aqibi hadha, watatoka katika kizazi cha huyu bwana au nyuma ya huyu bwana, ni watafuata mwenendo wake. Qaumun yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum, watu ambao watasoma Qur'ani lakini Qur'ani haipiti kwenye koo zao, maana hawaelewi chochote isipokuwa kuisoma tu ile Qur'an. Yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, watatoka katika dini kama vile mshale unavompita kiwindo. Mtu akiwinda akimpiga mnyama vizuri katika tumbo lake, kwa mfano, ule mshale upita ukapita mpaka upande wa pili. Namna hivyo ndio watakavyokuwa hao watu. Kisha akasema la in adraktuhum, nikiwakuta hao watu, la aqtulannahum qatla ad, na katika nini qatla thamud, ay la astasilannahum bihaythu la ubqi minhum ahadan kastisali ad, nitawaangamiza hao kama walivyoangamizwa watu wa Ad. Na Mtume salama hapa azungumzia watu hawa wenye bid'a nini ya kikhariji kwa maneno makali sana.